Bwana kapewa bwana dabi ya Kariakoo.
Ni kawaida sana, ni kawaida sana ni.
Ni kawaida.
Unajua bwana, marehemu yoyote akifa lazima kuwe na sababu.
Kwa kuna sababu.
Na Simba washajua kama wao wanakufa.
Yaani Simba unahakika wanafungwa kabisa.
Ile wanalijua.
Wewe mzee wangu bwana. Hivi Simba uiogopi ya Mpanzu hii mzee?
Simba. Yaani sasa na mwanamume kumwogopa mkewe, kitu kama hakiwezekani. Hakiwezekani hata kimoja. Yaani na mtu mkeo humtongozi, unashika mkono tu, asubuhi mambo mengine yanaendelea.
Mambo mengine yanaendelea. Yaani unashika tu mkono yani.
Mambo mengine yanaendelea. Inajulikana kabisa yani. Na Simba wanajua hilo.
Kwa Jumamosi inajulikana anayekwenda kushinda, anayekwenda kufungwa.
Yaani sendi mpirani wala siangalie TV. Nauliza matokeo ngapi ngapi, Yanga inaongoza ngapi basi.
Ah, hizo dharau sasa hizo.
Kwa sababu gani? Mkeo unamtongoza.
Mke wako mtongozi ni uhakika.
Basi.
Yaani mtongoze mke ni uhakika.
Mtongoza, ni uhakika. Unafika unagonga unaondoka kutafuta watoto tu basi. Hamna chingine.
Bwana, Yanga mnajiamini sana. Yanga kiukweli wanajiamini sana. Na mimi nataka kujiuliza, ikitokea Simba wamefungwa, ni dhahiri ya kwamba Simba akubali kwamba Yanga ni bora.
Na ndivyo ilivyo.
Bwana, mimi nataka nikuahidi kitu kimoja. Yanga anafungua mbili, afu nitafute, chukua namba yangu.
Weka ahadi mzee.
Weka namba yangu, chukua.
Ngoja weka ahadi kwanza.
Una hela?
Weka sasa mimi tena wewe ndo unabidi uweke ahadi.
Kwa nani sasa?
Sijajua sasa kama unataka ahadi kwenye chombo, kama unaweka ahadi kwenye chombo chetu, ngoja sikiza ndugu yangu.
Ngoja kwanza.
Ni hivi. Kama unaweza kuweka ahadi kwenye chombo chetu cha TV3, weka.
Sasa na shida kwa aibu kwa sababu mwezi wa Ramadhani. Sawa eh.
Unaweka tu.
Haya. Ila mimi ni mtu mmoja mfuatiliaji mzuri.
Simba
Shinda mbili.
asiposhinda mbili?
Ye, siposhinda mimi ndio anasema mshabiki wa Simba.
Asiposhinda mbili, mimi binafsi nifanye nini kwako?
Wewe sasa amua, wewe mwenyewe amua.
Wewe ndo sema.
Mimi siwezi kusema.
Simba asiposhinda mbili, mimi nifanyeje?
Ahadi siwezi kutoa kwa sababu ahadi inayotoa mimi.
Chombo chetu cha TV3 kifanye. Tukuchukue kufanya usafi pale TV, kwenye TV?
Haina shida. Haina shida.
Utaweza ndugu yangu?
Haina shida, nitakuwa mtangazaji. Nitakuwa mtangazaji na mimi.
Sasa hiyo mbona nyepesi? Weka ambao utaumia.
Tufanye hivi. Kama Yanga atafunga Simba, wewe mimi nakupa 50,000.
Jamani, unasema kama Yanga?
Nitakupa 50,000 wewe. Atafunga Simba.
Bwana mimi naandika namba yake bwana. Mimi ngoja niandike namba yako bwana. Bwana andika namba hapo bwana.
Toa namba. Wewe.
Anaandika namba. Bwana anaandika namba, amesema kwamba kama Yanga atamfunga Simba, bwana mimi nitapata shilingi 50,000. Sasa hii ni ahadi yake ameweka. Mimi bwana sina timu. Kwa bahati mbaya mimi sina Simba wala sio Yanga. Ngapi?
Hii hapa.
Bwana namba yake hii hapa ameshaweka tayari. Nani ni save?
Christian.
Bwana Christian shabiki wa Simba ameweka ahadi nzito. Umesikia?